Niwapongeze sana klabu ya Pamba. Mwisho wa siku muhimu. Niwapongeze sana klabu ya Pamba kwa jezi nzuri ambazo wako nazo msimu huu. Wana jezi za kijani wamezivaa jana, nimeziona nice kit. Nice kit zinakaribia ubora wa jezi ya Young Africans.
Umeziona jana?
Nice kit, yes.
Zimekuvutia sana.
Sana. Na kama watakuwa na nafasi wanipatie nitavaa ile ya kijani ya jana. Very nice kit. Nimeiona jana, sikuwa sifuatilii mechi zao. Nimeiona jana. Very nice kit. Kama watakuwa wanataka kunipatia wanipatie sikukuu nitambe. Very nice kit ile imekaribia ubora wa jezi. Si ndio? Hujapenda jana?
Wanaozivaa
Very nice kit.
Walitendea haki lakini wanashinda.
Sijui lakini ile jezi very nice kit. Yaani unamaanisha Pamba ni Pamba kali kweli. Si unaiona hiyo? Pamba kali kweli.
Kuhusu Kobisi.
Watoto sio watu wazuri wale.
Kobisi mwenyewe.
Mpira ukitoka wanawahi kurusha. Ugundua wanacheza na kikundi cha wastaafu, sasa wakataka kupoteza muda. Kila ukitoka leta turushie tena. Ah we. Hawasemi, tunasikia tayari nyama zishaanza kubana huko. Beki mechi moja. Pumzika mwezi mzima, mechi moja. Wiki nzima Pamba wanapanda mawe tu wanashuka. Wanapanda mawe wanashuka. Yeah. Atapoteza muda, mpira ukitoka anarushiwa tena. Amekoma.
Free kick uliona ile?
Ah. Bwana. Nafikiri jana wote tumemaliza ule mjadala. Na hiyo waandishi wa habari iwe taarifa rasmi. Jamani, acheni kumfananisha Djigui Diarra na hawa kina Kobisi hapa. Tafadhali. Golikipa hawezi kuwa na mashavu namna ile. Golikipa kibonge. Tafadhali, Djigui Diarra ni class nyingine. Msifanye watu wafukuzwe kwenye timu zao kwa kumfananisha Diarra na hao makipa. Tafadhali. Tafadhali sana. Kipa futi 2 bonge. Unatakaje? Tafadhali, yani naomba hii tuiweke sawa. Djigui Diarra alitakiwa apewe tuzo za golikipa bora misimu yote aliyocheza hapa, yote. Na msimu huu pia tuzo yake ilikuwa iandaliwe. Kama watafanya zile sheria tuzo apewe 2 mfululizo, to save budget. Mbili yote apewe Djigui Diarra aende. Best. Sisi kwenye nyakati hizi ngumu hapa katuokolea pointi hapa. Katugia pointi ambazo kimpira unasema zile pointi 2 ambazo Yanga amepata kwenye sare amezileta Djigui Diarra. Ilikuwa toke bila pointi. Yaani contribution ya Diarra imeonekana 100%. Hizi pointi 2 za sare hizi goalkeeper kafanya kazi yake. Ndugu zangu, ni klasi ya juu. Ni klasi ya mbali. Kwa hiyo narudia tena, acheni kumfananisha Djigui Diarra na kina Kobisi. Tafadhali, mtafanya watu wachaniwe mikataba kwa kutengeneza daraja la Djigui Diarra. Ni different level. Mmoja yuko hapa, mmoja yuko huku. Tofauti. Kwa hiyo ni muhimu pia ili mkaanza kuliandika kutokea leo kwamba Diarra asifananishwe na Kobisi. Na hii msiache. Diarra asifananishwe na Kobisi. Hebu rudieni, Diarra asifananishwe. Umesoma?
Kamwe kuna milio wanasema Diarra ni mwanachama wa Yanga, vitu anavyovifanya ni zaidi ya kuwa mchezaji.
Wachezaji wote wa Yanga ni wanachama wetu. Wote. Ndio maana nakwambia baada ya kuwa na shida ya eneo la ushambuliaji, kesho Msheli na Masalanga wana train juu pale. Kila mmoja ana hamu ya kuisaidia hii timu. Kila mtu ana hamu ya kuisaidia hii timu. Wote. Sisi tunasajili player, tunafanya scouting nzuri. Na tukigundua kama wewe kidogo leo tunakuacha.